County Director wa gatuzi hili, na ningesema mambo mawili. Ya kwanza nataka nishukuru wazazi wa shule hii. I sincerely want to thank the parents of this school for the support that they have given and also for the love of their school. When you are invited for this meeting, you came earlier than anybody else. Tuliwapata hapa. Hiyo ni dalili ya kuonyesha mnapenda shule na mnapenda masomo, si ni kweli? Ya pili, nataka nishukuru waliotualika leo. Sisi tumealikwa. We have been invited by well wishers, watu wa neema njema, people who do not, we are not related, watu ambao hatuna uhusiano wa damu, lakini wanatupenda kwa sababu ya watoto wetu. So organization zote ambazo zimeletwa pamoja na Nawiri, we sincerely want to thank you and appreciate what you are planning to do. You know, you have not yet told us what you want to do. So what you are planning to do is what we want to appreciate and thank you in advance. And count on me that the government will give you support where you require us. Now, walimu wa junior school simameni. Walimu wale wanatufunzia junior school wasimame. Ninataka kusema mambo mawili. Nataka nitoe ile wazo watu wako nalo kwa mafikira zao that the government is not ready, ama serikali haikujipanga vizuri kwa mtaala wa grade 8, 7, 8 and 9. One, I want to say that tuko na walimu na si mumeona watoto, si mumeona grade 9 hao watoto walikuwa wanaimba hapa, tuwapigieni hao walimu makofi. Anywhere you go to the school, to schools in Marsabit, you will find the teachers and you will find learners. Na kwangu kwetu hiyo ndio shule. Where you find the teachers and the learners, that is a school. Si watu wanasoma hata chini ya mti. Lakini serikali imeenda beyond. Mkiangalia pale ile jengo, that building, ile two classes are grade 9 classes. Darasa mbili serikali limepeana na imejenga hapa. Si mtupigie makofi. And we have done this to all schools. Zako zote si tumejenga. Na ile ijajengwa, it is in progress. So we want to say that we were set and we are ready. We could be having one or two hitches here, but that is normal when you are starting a home. Si ni kweli? Wakati unaanza boma itakuwa na hiccup kidogo kidogo. Asanteni sana walimu. Let's give the right. Ya tatu. This school called Bubisa, nimeambiwa ni upepo. Ni upepo mkali ama ni upepo ama na dust pamoja. Ni upepo na dust. Ile itatoa watoto wangu kwa hii dust na hii upepo, ile itawatoa waamue kuishi pale wanataka, ni masomo tu. It is the only education that will make these kids make a choice of where to live. If they are learning, wakisoma vizuri na waajiriwe vizuri ama wafanye kazi yao vizuri, wata make decision. Kama wakitaka kuishi Karen Nairobi, nani atawauliza? Kwani Karen ni ya nani? Si ni ya wananchi? Wakitaka kuishi Muthaiga, hata Muthaiga ni ya wale wazee wa zamani, si wataishi huko? So I'm appealing, ninaomba tu Tuheshimu masomo, na kuheshimu masomo ni kama vile leo muliitwa mukakuja. But wazee wenzangu sio wengi, mnakaa kama kwetu. Kwetu mkutano wa shule ukiitanwa kama huu, sisi tunaambia wakina mama, endeni msikie mwalimu anasema nini. Kwa hivyo huko kwetu, lakini na hata hapa ninaona ni kama kwetu. So next time tukiitwa, ambieni wazee, yule mkubwa wa elimu alikuwa hapa, aliomba wazazi, sio mzazi, aliomba wazazi waende wakasikia mwalimu anaitania nini. Si hapo ni sawa sawa? Mimi natuma akina mama, yule baba wa hao watoto hayuko hapa, aende akiwaambie ninaomba twende, kwa sababu huyu mtoto ni wetu sisi wawili, na kile tutaambiwa tutaweza kushikana tupee mtoto according to that. I don't want to river so much. Nataka tu niwashukuru, naendelea kuwashukuru, niwaambie serikali, mkiita serikali kesho tunaitika. Mkikohoa kama shule tunauliza kwa nini mnakohoa? Why are you coughing? Because that is our interest. Ndio niliitwa wapi huyu mrembo aliniita ako wapi? Ati ona Friday. Tulikuwa na wewe Friday ama Thursday? Thursday. Nikaambiwa tuko na sherehe kama hii hapa. Saa hiyo nilikuwa Maikona. Nikamwambia hata kama ni kesho nitakuja. Because that's why I was posted here. Pale mtoto wako nikisikia kama anakohoa nakimbia kuuliza ni nini, kwa sababu gani mtoto anakohoa. I want to make a very passionate appeal. Today we are getting some support for light, mwangaza. Let us use that light for mtoto asome nayo. Hii taa inakuja isiwe ni taa ya kumulika kwingine sana, iwe ni ya mtoto kufanya nini? Kusomea. Let the light be used for the purpose ya for the kid to read, to use it to get right to read. That's how we are trying. I want to thank the organization because it's trying to bring some equalization in the aspect of, in the village we have no right, but in towns and cities we have right, isn't it? So our children are less privileged in terms of reading at night. Nataka niwashukuru. Is a project I witnessed somewhere else, though not through this organization, in Turkana. It was given, unfortunately or fortunately, immediately the project was launched, Corona broke out. But those kids used those labs very well during Corona period. And as they were coming back to school, they were at par with anybody else in this country. So we want to welcome that initiative. And sababu, the tradition of any human being, including starting from a small kid, if you give him a sweet, the next time we'll ask for a cake. So today you have given us a sweet, and then now we are asking you, where is the cake? So if you have started in Bubisa Primary, the other school will be asking, why not us? And because my friend is here, you will say, I was here. There is a friend of mine here called Weyenya, who will say I was here, and they will broadcast that we have done it here, so that children from Ileret, they will ask, why Bubisa and not us? So kindly, kindly expand your tentacles so that we can reach as many children in this county as possible. Asanteni sana na Mungu awabariki.